Peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Shaban Mwanga pale hadi tamati ya kipindi hiki. Karibu sana bwana hapo Shaban.
Asante sana.
Naam, Jacqueline.
Tuko na mrakibu wa uhamiaji hapa bwana Po, tuanzie kwako huko.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana kwa fursa hii Jacqueline. Mada yetu ya msingi hapa ni uhamiaji haramu. Ningependa tupitishe hapo uhamiaji haramu tufahamu, na pengine labda upo wa aina ngapi?
Haya, wakati unakwenda kwenye swali la mwenzetu Shaban kule, unaweza ukamwambia pia mtazamaji uhamiaji ni idara inayoshughulika na masuala gani?
Aya, asante sana.
Karibu sana.
Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa mrakibu wa uhamiaji Paul John Msele, msemaji wa uhamiaji. Labda kwa kifupi tu ni kwamba idara ya uhamiaji ni mojawapo ya chombo cha ulinzi na usalama ambacho kipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kinaongozwa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala. Majukumu makubwa ya idara ya uhamiaji ni kuwezesha kudhibiti ukaazi wa wageni na utokaji wa watu pamoja na kuingia watu nchini. Jukumu la pili ni utoaji wa pasipoti na hati za safari kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jukumu la tatu ni kutoa hati za ukaazi kwa wageni ambao wanaishi hapa nchini kwa kufanya shughuli mbalimbali. Na jukumu la nne ni idara ya uhamiaji inasimamia mchakato wa maombi ya uraia kwa wageni ambao wameishi hapa nchini na kukidhi vigezo, basi wakaomba uraia. Kwa hiyo ule mchakato sisi kama idara ya uhamiaji ndio tunaosimamia. Labda kabla ya kuanza kujibu swali la Shabani kwamba uhamiaji haramu ni nini, labda ningeeleza tu kwanza utaratibu wa mgeni kuingia nchini.
Shaban.
Mgeni yoyote ambaye anataka kuingia nchini au kutoka, cha kwanza lazima awe na pasipoti ya taifa lake ambayo ina uhai usiopungua miezi 6. Na pia mtu huyo lazima apite kwenye mipaka ambayo ni rasmi, ambayo hapa nchini tunayo mipaka ambayo ni rasmi inatambuliwa kwa mujibu wa sheria 64. Na mtu huyo wakati anaingia basi lazima awe na visa, au kama ni zile nchi ambazo hatulipishani visa basi awe na visitors pass. Kwa hiyo na wanavyoingia basi lazima ataonana na afisa wa uhamiaji ambaye atamruhusu kuingia nchini. Na atakapokuwepo nchini basi anatakiwa afuate matakwa ya au madhumuni ya safari yake ya kuja nchini. Kwa hiyo ina maana kama alikuja kama ni matembezi basi ajue kwamba amekuja kwa ajili ya matembezi, sio kwa ajili ya kufanya kazi. Na kama alikuwa amepewa muda wa miezi 3 basi hakikisha kwamba mimi nitakuwepo nchini kwa muda wa miezi 3, baada ya hapo anatakiwa arudi nchini kwake. Kwa hiyo sasa nije kwenye swali alilouliza, swali la Shabani.
Swali la Shabani pale.
Uhamiaji haramu ni nini? Mhamiaji haramu ni mgeni ambaye anaingia nchini na kuendelea kuishi kinyume cha sheria, au ni mgeni ambaye ameingia nchini kihalali lakini akaendelea pia kuishi nchini kinyume cha sheria. Labda nitoe ufafanuzi hapa.
Ufafanuzi kidogo.
Wapo watu ambao wanaingia nchini bila kufuata taratibu na wakaendelea kuishi, ina maana wanapita kwenye mipaka ambayo sio rasmi. Ina maana hao watu hawana pasipoti wala vibali vya kuwaruhusu wao kuingia nchini, alafu wakaingia nchini wakaendelea kuishi kinyume cha taratibu. Kwa hiyo mgeni ambaye ameingia kihalali, amekuwa na pasipoti yake, labda alikuja matembezi au alikuja kufanya kazi kwenye kampuni, ameajiriwa. Labda tunajua kwenye kampuni ukiajiriwa tunatoa vibali vya miaka miwili miwili. Kwa hiyo ile miaka miwili imeisha, alafu labda mwajiri wako hakukuongezea tena mkataba na ulipaswa kuondoka, lakini hukuondoka, kaendelea kuwepo nchini. Ina maana tayari huo ni uhamiaji haramu. Kwa hiyo ina maana tayari hapo utakuwa umeshavunja sheria. Na yule ambaye anaingia nchini bila kufuata taratibu na pia kuendelea kuishi nchini, huyo naye atakuwa amevunja sheria
Sheria. Kwa hiyo wote hao tunawaita wahamiaji haramu.
ya uhamiaji haramu. Lakini pia kuna uhamiaji magendo. Uhamiaji magendo ni ile ambayo tunaona kwamba kuna usafirishaji wa binadamu. Lakini hapa utamuona kwamba huyu msafirishaji na msafirishwaji wana mahusiano, kwamba msafirishwaji anajua kwamba mimi nasafirishwa na wana makubaliano kwamba labda mimi nisafirishe mpaka sehemu fulani. Huu tunaita uhamiaji magendo. Na pia kuna usafirishaji haramu wa binadamu.
Huu usafirishaji haramu wa binadamu ni kwamba, labda nitoe kwa mfano, mtu anakuambia kuna kazi nchini Kenya ya kujenga, ya ujenzi. Lakini ukatoka umefika kule hukwenda tena kufanya ile kazi ya ujenzi, ukapelekwa kwenye kazi nyingine ambayo ni ya utumwa. Sasa wewe ambaye ulikuwa unasafirishwa ulikuwa hujui kwamba pale ulikuwa unaenda kutumikishwa. Kwa hiyo sasa huo tunauita usafirishaji haramu wa binadamu.
Na binadamu.
Yeah.
Haya, bila shaka Shabani umempata vizuri.
Naam, lakini Jacqueline, mwanzoni pale kama ulivyotaka aanze hapo kuhusiana na majukumu pia ya idara katika swala hili la upatikanaji wa passport, kuna dhana zipo zinasema kwamba upatikanaji wa passport kidogo umekuwa si rahisi sana mchakato wake, na si kila mtu pengine unaweza ukaenda hata kama una labda fedha za kulipia hiyo passport, lakini sio rahisi kiasi hicho.
Ama vigezo vile.
Hili lipoje?
Yeah, huduma zetu kama mnavyojua sasa hivi zimeboreshwa. Huduma zetu tangu mwaka 2018 tulianza kutoa huduma kwa njia huduma zote za uhamiaji kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo huduma ya uhamiaji ya mtandao ilizinduliwa tarehe 31 Januari mwaka 2018. Na huduma ambayo ilikuwa ni ya kwanza kuzinduliwa ilikuwa ni huduma ya pasipoti, ambapo muombaji sasa sehemu yoyote alipo anaingia tu kwenye mtandao kwenye website yetu www.immigration.go.tz, basi anafuata maelekezo
Ungerudia kidogo WW.
www.immigration.go.tz. Akishaingia pale ataona kuna kitufe cha passport. Anafuata maelekezo pale na atajaza fomu yake yule mwombaji sehemu yoyote alipo, ili mradi tu awe na mtandao na kifaa ambacho kama hata hizi smartphone anaweza kajaza, and then baadaye anapakua fomu yake na kuileta uhamiaji ambayo itakuwa imeambatana na viambato mahususi kama cheti chako cha kuzaliwa au kiapo au cheti cha utajinisi na cheti cha mmoja wa mzazi cha kuzaliwa au kiapo au cheti cha tajinisi, kadi ya NIDA au namba kama hana, barua ya ofisini kwa wale ambao wameajiriwa. Na kwa sasa hivi tumewarahisishia pia kama mmekuwa mkiona kwenye social media zetu, tumekuwa tukiwahimiza makundi mbalimbali kwamba wasitumie vishoka, wafike ofisini wenyewe kuomba hizi huduma. Ni rahisi tu kupata, ili mradi tu umefuata hizo taratibu. Kwa hiyo anasema kwamba kuna changamoto au kuna ugumu katika kupata, hapana. Ni kwamba we mwenyewe utajaza fomu, we mwenyewe utakuja ofisini, utachukuliwa alama za vidole, utapiga picha, and then baada ya kwa walioko Dar es Salaam ndani ya siku 5 za kazi anapata passport yake, na walioko mikoani ni ndani ya siku 14 au balozini ndani ya siku 21.
Na hakuna dhana ile kwamba eti kwamba una maswali kwamba ya nini, unakwenda wapi?
Kwa sasa hivi wewe kama una safari yako, wewe njoo omba pasipoti.
Ndio.
Nadhani hata waandishi wa habari tushawafikia, kama mmeona vipeperushi tukiwaambia waandishi wa habari tumefikia.
Lazima uende.
Kama waandishi wa habari ni watu ambao wanasafiri mara kwa mara, na mara nyingi wamekuwa wakija dakika za mwisho kwamba mimi na safari kesho, naombeni pasipoti haraka haraka. Ndio maana niliwahi kuja hapa tena nadhani mwezi huu nikawaeleza kwamba kama wewe unajua una safari au unatarajia kusafiri, wewe njoo omba pasipoti, tutakupa.
Ama uko kwenye makundi yale ambayo safari inaweza ikatokea muda wowote.
Wewe njoo tutakuomba, tutakupa pasipoti
Sawa.
Na Shabani, hapo tumekaa vizuri.
Tumekaa vizuri.
Nakushukuru sana. Mimi nataka kufahamu kabla hatujakwenda kwenye swala zima la uhamiaji haramu, kuna mtu anaweza kujiuliza sheria inaitambua uhamiaji sasa kama jeshi, lakini jina limeendelea kubaki kama idara.
kama jeshi.
Labda utuweke sawa hapo, alafu tutakwenda moja kwa moja kwenye masuala mazima ya uhamiaji haramu.
Ni kama mlivyosikia, sheria ya uhamiaji kuwa jeshi ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Septemba mwaka jana baada ya kuridhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, na kwamba sisi ni idara ya uhamiaji imekuwa ni jeshi. Kwa hiyo lakini kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri wakati ule wakati anaeleza bungeni, jina litabaki kama idara ya uhamiaji, lakini ni jeshi.
Haya, nakushukuru sana.